Nchi wanachama wa NATO zatofautiana juu ya kuiunganisha Ukraine katika jumuiya hiyo, lakini pia wanajadili namna watakavyohakikishia usalama Ukraine hata baada ya vita. Zaidi endelea kuwa nami nikufahamishe kwa mapana kuhusu jambo hili. Mawaziri wa mambo ya nje wa jumuiya ya kujihami ya NATO wanaokutana mjini Oslo, Norway, wanajadili njia za kuihakikishia Ukraine usalama wake baada ya kumalizika kwa vita baina ya Urusi na nchi hiyo. Mawaziri hao hata hivyo, zikisalia wiki takribani 5 tu hadi kufanyika kwa mkutano wa kilele wa NATO, nchi wanachama wa jumuiya hiyo zina maoni yanayokinzana juu ya ombi la Ukraine kujiunga na NATO. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, akisaidiwa na nchi za Ulaya Mashariki, anataka mkutano wa kilele wa Julai upokelee ujumbe mzito kwamba Ukraine itakuwa mwanachama wa NATO baada ya vita vya Urusi kumalizika. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema nchi zote wanachama zinakubaliana na ahadi ya mwaka 2018 kuwa siku moja Ukraine itakuwa mwanachama wa jumuiya hiyo ya kujihami. Hata hivyo, wanadiplomasia wanasema Marekani yenye ushawishi mkubwa ndani ya NATO haitaki kwenda mbali zaidi na ahadi hiyo yenye utata. Marekani inakataa Ukraine kuunganishwa katika NATO hasa katika kipindi hiki kutokana na mzozo uliopo kati ya Urusi na Ukraine ambao wakati huu bado si wakati sahihi wa kuiunganisha Ukraine katika NATO. Rais Zelensky amechukua azma yake ya kupata silaha zaidi na wanachama wa Ukraine na taasisi zenye nguvu za magharibi kwenye mkutano wa kilele wa viongozi wa Ulaya. Lakini Zelensky amerejelea madai yake ya wanachama wa NATO na pia katika Umoja wa Ulaya katika mkutano wa Jumuiya ya Kisiasa ya Ulaya huko Moldova ambao umefanyika siku ya jana Alhamisi. Viongozi wa muungano wa kijeshi wa NATO walikusanyika nchini Norway na kugawanyika kuhusu wito wa Ukraine kuunganishwa katika NATO. Kama tulivyosema, Marekani yenyewe bado haikuwa tayari kuiunganisha Ukraine katika NATO. Alitoa wito wa uungwaji mkono zaidi wa Ulaya ambao alisema unaokoa maisha na kuharakisha amani, kulingana na Stephanie Decker. Hata hivyo, kupitia shirika la habari la Al Jazeera, Zelensky alikuwa kiongozi wa kwanza wa kigeni kufika katika ukumbi huo, hatua ambayo haikuwezekana kwa bahati mbaya. Washiriki wakiwa katika picha ya familia wakati wa mkutano wa Jumuiya ya Kisiasa ya Ulaya katika jumba la Mimi huko Bulkoa, alionekana Zelensky miongoni mwa washiriki katika mkutano huo. Washiriki hao ambao walizungumzia mambo mengi, miongoni mwao ni pamoja na chaguo la kufanya mkutano wa kilele huko Moldova, jamhuri ya zamani ya Sovieti yenye takribani watu milioni 2.6 ambayo ipo karibu zaidi na Ukraine, ilionekana kama ujumbe kwa Kremlin kutoka EU na serikali ya Moldova inayounga mkono nchi za Magharibi. Waziri Mkuu wa Uholanzi Mark Rutte aliuambia mkutano huo kwamba mkutano wetu wa leo huku Moldova unazungumza mengi, nchi inayopakana na Ukraine, na hapa ni tishio la Urusi linaonekana. Kwa upande wa kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak ambao pia walihudhuria. Wakati huo huo, nchini Norway kukawa na mgawanyiko kati ya washirika wa NATO kuhusu kasi ya kujiunga na Kiev ulionekana wiki chache kabla ya mkutano huo wa kilele wa katikati ya Julai huko Vilnius. Washirika wote wanakubali kwamba Moscow haina kura ya turufu dhidi ya upanuzi wa NATO. Mkuu wa NATO Jens Stoltenberg aliwaambia waandishi wa habari wakati mawaziri wa mambo ya nje wakikusanyika huko Oslo wakitaka kuondoa dalili zozote za mifarakano. Mataifa baadhi katika NATO yanataka Ukraine iunganishwe mapema ili tu waweze kupambana kwa pamoja katika vita kati ya Ukraine na Urusi. Karibu na wanachama, serikali za magharibi kama vile Marekani na Ujerumani zimekuwa zikihofia hatua yoyote ambayo inaweza kupelekea muungano huo karibu na vita na Urusi. Na hili ndilo ambalo linatazamwa na wengi kwamba endapo Ukraine itaunganishwa katika NATO, huenda Urusi ikafanya mashambulizi zaidi katika mataifa hayo ya NATO, na hivyo hii haiwezi ikawa ni vita ya kawaida, na kwamba inaweza ikawa ni vita kubwa ya dunia, hasa vita ya tatu.
Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Lithuania Gabrielius Landsbergis amesema Kiev ilivamiwa mara mbili wakati ikisubiri jibu kutoka kwa NATO kwa miaka 14. Ni wakati muafaka kwamba kwa kweli tiketi na kupata jibu thabiti kuhusu jinsi Ukraine itakavyosonga mbele karibu na NATO na watakapokuwa mwanachama wa muungano huu, ni wazi tutaweza kuingia moja kwa moja kupambana na Urusi, alisema. Wito ambao uliungwa mkono na mwenzake wa Estonia. Washirika wengine kama vile Ujerumani na Luxembourg walisisitiza hatari ikiwa NATO itaharakisha kuiruhusu Kiev ijiunge. Wakati Hungary ilisema wazi kuwa kujiunga kwa NATO kwa Ukraine hakuwezi kuwa kwenye ajenda katika mkutano ujao. Sera ya mlango wazi wa NATO bado ipo, lakini wakati huo ni wazi kwamba hatuwezi kuzungumza juu ya kukubali wanachama wapya ambao wako katikati ya vita. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock naye pia alizungumza hilo. Amesema wakati huu si wakati wa kuiruhusu nchi ya Ukraine kujiunga na NATO, kwani mtafaruku utakuwa ni mkubwa mno kati yetu na watu wa Urusi na mataifa mengine. Lazima tumalize vita hii kwanza, vita ambayo inachukua uhai wa watu waliokuwa na hatia na wasiokuwa na hatia. Lazima tupambane kuhakikisha Urusi inaondoa majeshi yake huko Ukraine, halafu tutazame njia ya kuunganisha Ukraine katika jumuiya hii ya kujihami ya NATO. Hata hivyo, wakati huu nchi mbalimbali ambazo zinatazama kuunganisha Ukraine katika NATO zinatafakari kwamba kama Ukraine itaachwa bila kuunganishwa katika NATO, ni wazi Urusi itaweza kufanya mashambulizi kwa mara nyingine tena, kama alivyosema Waziri Duke Rutete ambaye amesema kwamba miaka 14 iliyopita Urusi ilifanya mashambulizi, na hapa anazungumzia mwaka 2008 na mwaka 2014 ambapo rais wa Urusi Vladimir Putin alipoingia madarakani alipambana kuiteka Crimea na sasa ipo chini ya udhibiti wake. Na hilo ndilo ambalo wengi wanalihofia kwamba kama wataiacha Ukraine kutounganishwa katika NATO, ni wazi Urusi itaendelea kuishambulia Ukraine na mataifa mengine ambayo yapo karibu na eneo hilo la Ukraine ama yalikuwa katika Umoja wa Usovieti miaka ya nyuma, miaka iliyopita. Lakini moja kwa moja kupitia katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg ametoa wito kwa mataifa yote yanayojumuisha NATO kwamba wakati huu wakitafakari jinsi ya kuunganisha Ukraine katika NATO, ni wakati pia wa kutafakari namna ya kuendelea kuisaidia nchi hiyo ya Ukraine ili iweze kupata silaha za kujilinda dhidi ya Urusi ambayo imekuwa ikirushia makombora kila wakati. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo. Mtafaruku ni mkubwa katika NATO, baadhi wakitaka Ukraine iunganishwe mapema katika NATO ili iondokane na fedheha kutoka kwa Urusi, lakini wengine wakiona kwamba kuunganishwa kwake NATO ni hatari kubwa na itazua mgogoro mkubwa zaidi barani Ulaya. Basi usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii, lakini usisahau kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram The Hill TV Tanzania, lakini pia Twitter The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri huko ulimwenguni.